Na vyama vya ushirika vimetajwa kuwa njia mwafaka ya kujiimarisha kifedha na kiuchumi, hasa katika kuomba mikopo na kujiendeleza kwa riba ya chini. Ushauri huu umetolewa kwenye mkutano wa kila mwaka wa viongozi wakuu wa chama cha ushirika cha Tai chenye rasilimali ya kima cha shilingi bilioni 5. Mwenyekiti wake David Gitau na afisa mkuu mtendaji John Mwangi wamekariri manufaa ya vyama vya ushirika kwa kuboresha maisha ya wanachama.
The members come from diverse backgrounds, agriculture, some who are employed, that is salaried members. We also have business people, microcredit. We have seen them transformed from lower incomes to average, and some are doing quite well. It is something that has helped the society to grow.
Na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewaonya